Kwa majina anaitwa Eliasa Kasimu Mtalawanje, diwani wa kata ya Kijichi. Kimsingi kabisa leo tumekuja kuwasapoti vijana wenzetu ambao wanatokea kwenye kata ya Kijichi. Kwanza nawapongeza kwa sababu wanatokea kwenye kata yangu na wanatokea katika mtaa wa Mgeni Nani, na leo tumezindua movie yao rasmi ambayo inatambulika kwa jina la Hangaiko la Mtoto. Na kimsingi vijana hao wamefanya vitu vikubwa sana. Tofauti na movie hii, kuna movie nyingi ambazo wamezifanya nyuma. Kwa hiyo mimi niwaombe wa Tanzania, niwaombe wanakijichi wenzangu, niwaombe wananchi wote kwa ujumla kwa support vijana wenzetu, kwa sababu tunafahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatuhimiza katika kufanya kazi, na katika kazi kuna nyanja mbalimbali, kuna nyanja za sanaa, kuna wengine wanafanya kazi maofisini, kuna wengine wanaocheza mpira, lakini tumeona vijana wetu hawa wamejitahidi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba wao wanatafuta riziki yao, lakini wanawaburudisha wananchi wa Tanzania au wa Tanzania kwa ujumla kwa kufanya movie. Na kwa bahati nzuri kipaumbele kikubwa wanatokea Kijichi. Kwa hiyo na mimi nikiwa kama diwani wa Kijichi, lakini pia nikiwa kama kijana mwenzao, nimekuja kuwaunga mkono, na niwaombe wana Kijichi, kuanzia kesho hii movie itakuwa madukani na kila nyumba ya mwanakijichi mwenye TV na mwenye deki ambaye atakuwa anaangalia movie, basi angalia hii movie ili tuwasupport vijana wenzetu na wao kwa namna moja au nyingine, ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Okay, wewe ni tunaweza kusema kwamba ni diwani kijana kabisa ambaye wengi wanadai kwamba huenda ndio diwani mwenye umri mdogo kwa hapa Tanzania. Kuna miradi gani labda kuwawezesha vijana kwenye kata yako? Kwa sababu tumeona kama huyu anatoka kwenye kata yako bila shaka. Kuna miradi gani labda mingine mikubwa ya kuweza kuwasaidia vijana kwenye kata yako?
Asante sana. Kimsingi kabisa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna ule mpango wa 10% ambazo zinatengwa na halmashauri ya manispaa ya Temeke au halmashauri zote katika nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo katika kata yetu ya Kijichi manake kuna 10% ambayo inagawanyika 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa walemavu. Kwa hiyo katika kata yetu ya Kijichi tayari tumeshaanza kutoa mikopo na tumeshaanza kuwahimiza vijana kujiunga katika vikundi mbalimbali ili waweze kukopa pesa hizi au waweze kupata mikopo hii kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Tumeona sasa hivi, zamani tulikuwa tunatoa pesa, lakini kulikuwa kuna changamoto kidogo, ukitoa pesa kuna wengine walikuwa warudisha, lakini sasa hivi tunatoa facilities. Yani kwa maana kama hawa ni wafanya movie na wao wanataka mkopo wa kufanya operation ya movie yao, basi serikali inawalipia kila kitu, location na kila kitu wanachotaka kufanya. Wao kazi yao wanaenda tu kuigiza. Kwa hiyo nimewaambia na wapo vijana, tuna takriban ya vikundi 25 tayari vimeshakopa vya kina mama na vya vijana pia na vya walemavu. Kwa hiyo naendelea kuwaomba vijana wenzangu, tusikae nyuma na tusiogope. Tuendelee kuja, tuendelee kuunga vikundi ili tuendelee kukopa. Mikopo hii ni ya kwetu. Tukumbuke tukikopa tunataka turudishe ili tuendeleze ile basis ya kufanya operation kwamba tukilipa sisi wengine nao wanakopeshwa. Kwa hiyo tuna hilo, lakini si hilo tu. Mimi nikiwa kama diwani nimejaribu kwa namna moja au nyingine kuinua vipaji vya vijana kama hawa wanaofanya movie, lakini pia ambao wanafanya labda music. Tunajaribu kuwatafutia labda masponsa mbalimbali, tunajaribu kuwatafutia base ya kwenda labda kwenye vyombo vya habari kama nyinyi leo mlivyokuja hapa, ili waweze kutangazwa, kwa sababu na wao sana wanatarajia sana kupata kutangazwa ili watambulike. Kwa hiyo kimsingi tuna mambo mengi, na hivi karibuni natarajia kuanzisha kitu kikubwa sana ambacho tumeshakizindua kinaitwa Kijichi Youth Center. Kijichi Youth Center itakuwa ni sehemu pekee ambayo wananchi wa kata ya Kijichi hasa vijana tunatambua vipaji vyao na kuviendeleza. Ndio maana tunasema Kijichi Youth Center, center ya vijana ambao wacheza movie, watu wa mpira na sanaa mbalimbali, sarakasi, tutakuwa tunawatambua. Na vijana hawa nimewaahidi, vijana nitawachukua miongoni mwao, baadhi ya vijana wataenda kujifunza nchini China mwezi huu wa 8 unaokuja. Kwa hiyo wataenda bure kabisa katika miongoni mwa vijana hawa, na nimependezwa sana na vijana hawa. Kwa hiyo nitachukua vijana wawili nitawapeleka China na wao wakajifunze tasnia hii ya movie, na watakuwa na vijana wengine, maana takriban na vijana 21 pamoja na kina mama tutawapeleka nchini China kuhakikisha na wao wanaenda kujifunza. Watu wa movie watajifunza mambo ya movie, watu wa sanaa za sarakasi watajifunza mambo ya sarakasi, watu wa sanaa mbalimbali watakuwa wanajifunza. Kwa hiyo kimsingi tunahakikisha vijana wetu wa kata ya Kijichi tunawainua. Mimi siwezi kuwa diwani kijana alafu nisiwainue vijana wenzangu, itakuwa haiwezekani kabisa kitu kama hicho, itakuwa ni dhambi, kwa sababu wao wameniamini na mimi naendelea kuhakikisha kwamba wananchi wa kata ya Kijichi wapo mikono salama.
Okay. Kwenye kata hii anatoka Samatta bila shaka, nasikia anatoka hapa.
Hakika kabisa. Hakika kabisa.
Ulishawahi kumuona pengine ye kwa ukubwa wake na nafasi alionayo kusaidia vijana wa kwenye kata hii kuhusiana na mambo ya mipira, kitu kama hicho labda?
Of course Mbwana Ali Samatta ni kapteni wa Tanzania, yani kwa maana si tu kapteni wa Kijichi lakini ni kapteni wa Tanzania. Ndio sisi wote ni role model wa tunamwangalia Bwana Samatta kwa jicho kubwa sana. Nadhani ana majukumu makubwa, na kwa bahati nzuri Mbwana Ali Samatta yeye huwa anacheza mpira kule Genk. Kwa hiyo mara nyingi sana Tanzania anakuja kwa kipindi, lakini nimeshajaribu kuwasiliana naye na nadhani nitakapoanzisha hiyo Kijichi Youth Center tutamkaribisha na atakuja kwa sababu hiyo center ya Kijichi itakuwa inajumuisha pia vijana wa mpira, vijana wa movie na vijana mbalimbali ambao watakuwa wanafanya vitu mbali. Kwa hiyo tutajaribu kumkaribisha na aje kufanya inspiration kwa namna moja au nyingine, lakini naamini kabisa hana shida katika hili, ila tu kwa sababu yeye tunamwangalia kwa jicho la Kitanzania kwa watu wote kwa ujumla, na ana majukumu mengi. Tumeona juzi alikuwa Misri analipigania taifa, na sasa hivi nadhani wapo hapa kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya Chani, na nadhani pia atabidi arudi labda katika timu yake, na hatujui, tunamwombea Mwenyezi Mungu apate nafasi kubwa zaidi, achaguliwe au asajiliwe na timu kubwa kubwa. Kwa hiyo tutahakikisha sio tu Samatta, katika kata Kijichi tuna Keti, katika kata Kijichi tuna Mrisho Mpoto ambaye yupo huko. Na Mrisho Mpoto nimeshazungumza naye, tunataka tujaribu kwa namna moja au nyingine tufanye kitu kikubwa sana. Baada ya hii nitakuwa na Diwani Cup ambao pia vijana wangu wote wa Kijichi, watu wa movie, watu wa sanaa zingine watakuwa wanakuja kutumbuiza au kuja kuonesha vipaji vyao na kuendelea kuwasupport kwa namna moja au nyingine.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa. Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.